Eneo tuliokuwa tumefika ya jinsi ya kukabiliana na vikwazo. Hapo tulikuwa tunaangalia jinsi ya kukabiliana na vikwazo, kwa sababu tumegundua kwamba vikwazo vipo na vikwazo ni vitu asilia, kwamba kitu kiwe kikwazo kwako ni kinatumika kile ambacho ni uumbaji wa Mungu. Tukasema anaweza kawa mwanadamu, anaweza kawa mazingira, yanaweza kawa hali. Hayo, huo ni uumbaji wa Mungu. Watu wameumbwa na Mungu na wanaweza wakafanyika vikwazo. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna vitu ambavyo yatupasha kuvifahamu. Tulimwangalia tukaona kwamba unafika mahali unajikuta kwamba huwezi. Huyo ni mtu ambaye kikwazo kilimkutia, kilimkwaza, yani kilimshikilia, kikamtega akiwa Kibaha, lakini sasa hivi yuko Mbeya ndo analiona anguko lake. Nilitoa mfano huo wa kwamba kikwazo kinakukamatia Kibaha alafu unaangukia Mbeya, nilikuwa natoa mfano wa ule umbali, muda mrefu. Unaweza ukajikuta unaishi lakini tayari kikwazo kilishafanya kazi kwako kwa sababu ya kutokuwa mwangalifu katika maisha yako. Nikatoa mfano kwamba unaweza kuwa katikati hapo unaona kwamba maisha yako bado yanaenda vizuri, lakini Mungu alishalifunua hilo kwa mtu mwingine ama kwa mtumishi wake, ukashangaa neno linapita lakini ukajiona uko salama. Ama Mungu akasema na mtumishi wake akasema mwambie huyu akae vizuri, lakini kumbe wewe unajiona uko salama na ukalidharau lile neno kwa sababu hujaiona ama hujakiona kile kikwazo ambacho tayari kilishategwa kwa ajili yako na ushajikwaa kwa hilo, lakini hujaanguka bado. Kwa hiyo katika kukimbia kwako, spidi zako unazokimbia zako, bado uko safarini, yamkini uko Morogoro, yamkini uko Iringa, haujafika Mbeya. Unashangaa ukifika Mbeya ndio anguko lako linatokea. Na linapotokea sasa, kwa muda huo mrefu unaokuwa umefikia, hautaweza kujua kwamba kulikuwa na kikwazo kikakuangusha. Hivyo ndivyo ambavyo shetani anafanya. Sasa ndio tukasema kwamba dalili ambazo utakazoziona kwako, ambazo ndio hizo nitakazozitaja, basi ujue tayari ushakumbwa na kikwazo. Ndio maana nikasema kwamba tulivyojifunza wiki iliyopita, tulijikuta sote tumekuwa wahangwa. Hakuna hata mmoja ambaye alipona hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeachwa labda ni moja ama liwili, lakini kuna moja limetukamata. Yaani kuna moja ambalo tayari lilishatumika na wewe ukajikuta uko hivyo. Tukasema ya kwanza, hizo ambazo ndio hatua sasa za kuharibikiwa kwako ni unajiona kuwa huwezi. Kwamba utajionaje kwamba huwezi? Utaanza kila kitu kwako utakiona ni kigumu. Kila kitu kwako utaona ni kigumu. Maisha utayaona magumu. Na leo ndio tunakwenda kuingia kuangalia zile hatua ambazo zinafika kwako. Sasa hiyo ukiwa Mbeya baada ya haya kutokea. Kwa hiyo kila kitu kwako utaona ni kigumu. Ukiambiwa habari za kwenda kanisani una sababu chungu mbovu. Ukiambiwa habari za kufanya kazi unakuwa sina hela sina, lakini una mikono una miguu na huwezi kufanya kazi. Maana yake ni kitu gani? Hicho ni kikwazo. Shetani ametumia asilia. Kwa hiyo ukajiona kwamba huwezi. Mimi nina mabinti wanatoka mjini wanakuja kufanya kazi hapa. Wanakuja sio kwamba wanakuja, lakini wanazunguka Dar es Salaam nzima na Kibaha sasa wanakuja. Wanakuja kufanya usafi. Ukiwakuta barabarani utafikiri ni maofisa, lakini ni wanadeki nyumba za watu. Kwa nini? Wana mikono, wana miguu. Umeelewa? Alafu kuna mtu hapa anaomba hela ya kula na ana mikono ana miguu. Lakini kuna mtu anatafuta mtu wa kufanyiwa kazi ambayo yeye anaweza kuifanya, lakini hawezi kuifanya. Na ukimwambia fanya hiyo kazi, anaona kwamba hawezi kufanya. Sio kama unanielewa? Unajiona kwamba huwezi. Hakuna, yani kuna vitu ambavyo Mungu anakuweka katika kukujaribu navyo vikiwa ni vidogo, ambavyo utaona ni vya kudhalilishwa. Lakini Mungu anajaribu kuangalia uaminifu wako katika hilo ili aweze kukupandisha ngazi. Hawezi kukupa wewe kuwa rais. Uliona wapi rais anachaguliwa hajakuwa waziri? Kuna mahali walianzia. Amin. Kwa hiyo sasa unaanza kujiona kwamba kila kitu wewe huwezi. Mwili unakuwa mzito kwenye mambo yako binafsi ya maisha na hata kwenye masuala ya Mungu. Tena kwenye masuala ya Mungu ndio kabisa unabaki kusema tu umeokoka. Na ndio utabaki sasa unakimbia huku na huku unatafuta maombi, maombezi ili uweze kufanikiwa. Sikiliza nikueleze. Mungu haangushi, aliangushaga mana wakati wa Israeli. Sasa hivi haangushi tena mana. Unanielewa nasema nini? Haangushi mana tena. Ilifanyika wakati ule kwa sababu walikuwa jangwani. Maana yake ni nini? Kile ambacho wana wa Mungu wanazunguka kukitafuta kwamba ndio mana, kwamba uje uniwekee mikono nipate pesa. Wewe uko Kwa hiyo kila kitu mtu anaweza akafanya. Ninaonaga wanawake wanaendesha mabasi, niwaona siku hizi wanaendesha na bajaji. Wengine nimeona wanaendesha na pikipiki. Wanawake. Huyo mtu aliweza we, akasema kwani kazi ni ya wanaume peke yake? Si nikijifunza mimi nitafanya, mimi nitafanya. Wanaendesha bajaji, wanaendesha pikipiki. Hawapati hela hakuna. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine wanazunguka wapate maombezi ili wapate pesa. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo mtu ni mtu ambaye ni muhangwa katika eneo hilo. Hawezi, mwili umekuwa mzito. Kila kitu utakachomwambia kwake hakiwezekani. Hata kama kinawezekana, hata mtu huyo ukisema unampa mtaji akafanye biashara, atakula, atakuja kukuletea story. Kwa sababu shida haiko kwenye kitu cha kufanya, shida iko na yeye. Amen. Kwa hiyo mtu huyo lazima atoke katika hilo, aondolewe hapo. Ndio maombi tutayafanya leo.
Amen.
La pili, sasa siendi sana. La pili tukasema mtu anafika mahali anajikataa mwenyewe, kwamba ukishaona huwezi tayari nafsi yako inaanza, yaani unajikataa wewe mwenyewe. Na maana ya kujikataa mwenyewe ni kuitenga nafsi yako na wewe, kwa sababu mwanadamu ana maeneo ana vitu vitatu ndani yake ili awe mwanadamu aliye kamilifu. Ana nafsi, ana mwili na ana roho. Kwa hiyo kimoja kikiondoka pale, ina maana huyu mtu ni mfu. Maana yake nini? Roho yako ikiwa mfu, kwa maana kwa masuala ya kimungu, ina maana wewe umekufa mbele za Mungu, ni mwenye dhambi. Mwili wako ukiwa mfu kwa masuala ya hapa duniani, kwa sababu mwili ni wa hapa duniani, na tulijifunza tukasema mwili ni wa hapa, hakuna mahali unaenda. Na tukasema mwili hauwezi kumsikiliza Mungu hata siku hii moja, haiwezekani. Mwili ukamsikiliza Mungu na ukampendeza Mungu, haiwezekani. Na Mungu hafanyi mawasiliano na mtu wala haishi ndani ya mtu kwa maana ya mwili. Ni Ijumaa ndo tulijifunza anaishi kwa yule mtu wa ndani ambaye ni mtu wa rohoni. Tulikuwa tunajifunza kuhusu uhakika wa wokovu. Sasa hawezi kuja kuishi kwenye mwili, kwa sababu mwili aliufinyanga ili ukae hapa umbebe yule mtu wa ndani. Sasa mtu huyu anatenganisha nafsi yake na yeye. Kwa hiyo mwili unakuwa huku, roho inakuwa kule, kwa sababu mtu huyu hawezi kwenye mambo ya Mungu, kwa hiyo kule ni mfu. Hawezi kwenye mambo ya duniani, kwa hiyo huku ni mfu. Nafsi yake imebaki peke yake. Nafsi yake hata kama itakuwa ina maamuzi, mwili utagoma kufanya. Hata kama nafsi itakuwa ina maamuzi, roho itagoma kufanya, kwa sababu ili sasa mwili uweze kukubali kutenda ama kufanya, lazima kuwepo na ushirika kati ya nafsi na mwili. Na roho ili iweze kukubali na kutenda, kuingia kazini, lazima kuwepo na ushirika kati ya nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na roho. Kwa hiyo matokeo yake sasa, mtu anapokuwa hawezi, hatua ya pili inayomfikia ni yeye kujikataa. Pale anaona kabisa kwamba sasa hivi sasa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimtolea mfano Daudi, tukasema Daudi alikuwa amewekwa kuwa mfalme, lakini alikimbia mpaka akaenda kujificha tena kwa Wafilisti kwa sababu alijikataa mwenyewe. La tatu tukasema utaanza kujiona duni. Hiyo ni hatua ya tatu, kwamba ukishajikataa nafsi yako ikatengana na mwili, ikatengana na roho, utajiona wewe kuwa duni. Utajiona kwamba wewe uko duni, na utaanza kuona kwamba, yani ile kujiona tu wewe kwamba uko duni, utaanza kukutana na watu wanaofanana na wewe. Hautaweza kukutana na mtu atakayeweza, ama hata ukikutana naye mtu atakayekupa maelezo ambayo ni tofauti na ule mtazamo wako wa wakati huo, hautaweza kumuelewa. Nakumbuka hapo nilitoa mfano wangu mwenyewe nikasema kuna wakati nilikuwa hata mtu akisema, akinieleza habari, sijui maandiko yanasemaje, sijui hapa neno la kunitia moyo, mimi kama vile huyu ya kwanza haelewi, kwa sababu mimi nina shida nyingi, nataka zile shida zangu nione zimeondoka. Kwa nini? Nimejiona kwamba ni duni, kwa hiyo naishi hapa. Kwa hiyo hata neno la Mungu linakuwa upuuzi kwako, pamoja na kwamba umeokoka, lakini linakuwa upuuzi. Ndio mtu akishajiona kwamba yuko duni, kusoma neno ni ngumu. Hawezi kusoma neno kwa sababu halitegemei tena, hana tumaini kwa neno. Ina maana kwamba amemwacha Kristo, amejiona kwamba yuko duni. Na mtu hujiona kwamba yuko duni kwamba ameipata haki yake yeye mwenyewe, amejiondoa kwenye haki ya Kristo. Kuipata haki yako wewe mwenyewe ni pale mahali ambapo unataka kila mtu akubaliane na hali ulionayo, na pale na kuingiza kwenye malaumu na mashutumu.
Kwa nini hawanioni? Kwa nini hawanisaidii? Mbona huyu ana hela? Mbona kumsaidia? Mbona huyu ana hiki? Mbona ni za kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unataka kila mtu achukuliane na wewe kama ulivyo. Lakini kumbe sivyo. Ni kwa sababu nafsi yako sasa inajiona kwamba iko duni. Unaona? Sasa katika ule uduni unatafuta mtu atakayeweza kukusukuma uendelee mbele, lakini katika uduni huo, sio kukuondoa hapo katika uduni ama kukugeuza utazame. Mtu akikugeuza kutaka kutazama vitu vingine, unasema mtu mwenyewe kwanza hata hana huruma. Mimi nina shida, mimi na hiki na hiki, anakuja kunieleza habari hii. Nafikiri kuna mtu alishapita hapo na yuko hivyo labda, ama alishaona mtu wa namna hiyo. Amen. Na mimi nimeshawaona wengi. Na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo. Nilikuwa sasa rafiki wa namna hiyo. Nakumbuka kuna mama mmoja, yeye alikuwa na biashara zake kubwa na maduka yake anauza vyakula vya kuku wakati tuko Moshi. Anafuga makuku maelfu na maelfu, ana vitu vingi anafanya. Alikuwa ni rafiki yangu. Lakini kaa naumia. Sasa hiyo ujue uduni unakufikisha mahali pa manunguniko na mambo mengi ambayo mengine tutayaona leo. Kwa hiyo sasa nikawa nasema kwamba sasa huyu ananieleza habari ya neno la Mungu, mimi nina shida. Sasa hiyo natamani nasema tu anipe toka kama ni 200,000 hapo. Lakini kumbe siwezi kuzifanyia kazi hata hizo 200,000 kwa sababu ile hali niliyo nayo siwezi vusha macho yangu nikaona juu ama kuvuka ile fence iliyonizunguka ambaye tayari nimewekewa ule uzio. Kwa hiyo siwezi kuvuka nikaona zaidi hapa. Mimi nataka naona tu ile hela kwamba sasa ningenipa basi hata 50,000. Niangalie tu nione kwamba nakula. Alafu ufahamu wangu hauniambii ya kwamba nikishaipata hiyo 50,000 nikaila narudi pale pale. Sitaondoka hapo. Unaona? Kwa sababu sasa ufahamu wangu hauvuki hapo. Mimi naangalia tu yale yanayonizunguka, naangalia yale yanayonitesa, naangalia yale ndio yanayoangalia. Kwa hiyo mtu nafsi yake anajiona kwamba yuko duni. Tukaangalia mithali kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nne, tukaona unakata tamaa. Hiyo ni hatua ambayo unakata tamaa sasa ya maisha. Unakata tamaa ya maisha, na ukikata tamaa ya maisha furaha ya moyo wako hukoma. Na furaha ya moyo wako ikikoma unajikinai. Na ukijikinai hapo nikasema kwamba ngozi yako inasinyaa. Una miaka 20 utaonekana na miaka 30 ama na miaka 40. Na miaka 40 utaonekana na miaka 60 kwa macho ya kibinadamu. Nikawapa mfano yule wa Malawi alikuwa na miaka 26 sio 28, lakini alipokuja nilimwona na miaka 61. Ni mpaka tulipoanza mazungumzo nikagundua na miaka 20 na nikamshangaa. Lakini baadaye, baada sasa ya kufunguliwa ndipo akahuishwa. Si mnajua Mungu anarudisha miaka nyuma, Akahuisha, alirudisha kwa Hezekia. Akahuishwa kwa upya, akarudishwa nyuma, akarudi kuwa kijana mdogo mzuri anayependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa amechoka, lakini alikuwa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni hali ambazo mtu anakuwa nazo, anakata tamaa. Mtu anaonekana mzee, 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 bibi wa huko. Nyie mjaona watu wanaanza kuitwa majina makubwa ambayo sio wao. Unasikia mzee fulani, mzee fulani, kwa sababu anaonekana nje kwamba yeye ni mzee fulani, lakini jina analoitwa na umri wake ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kukata tamaa. Kwa ile ukishakata tamaa tu unaufunga mlango wako. Kwa hiyo kila kitu ndani yako kinakoma kuendelea, kinaanza kusinyaa, kinaanza kusinyaa, kinaanza kusinyaa, kwa sababu hakipati tena ili uweze kunawiri katika roho, kwa maana kuchanua katika roho, katika mwili, katika nafsi, lazima kuwepo na changamko la moyo ambalo linatokana na kile kinachoingia ndani yako. Sasa ukishafunga mlango, ina maana kwamba unaanza kusinyaa, kile kilichoko kinakuwa hakitendi tena kazi, kinaanza kukauka, kunyauka, kunyauka, kunyauka. Ni kama vile ukikata mti jani kwenye mti ukaliweka hapo, sana sana litabaki na ukijani wake kwa muda labda wa siku mbili tu, na inategemea ni mti gani. Baadaye utaanza kuona rangi inaanza kubadilika, rangi inabadilika, mara inanyauka, itabadilika rangi, lakini utaiona bado ina uhai uhai. Baadaye utakuta unasema kaka, ukiikata hivi, ukikunja kunja hivi, inakunjika kunjika, unabaki kufanya hivi ndio uitupe. Kwa maana mtu anafika mahali anakuwa kituko. Unaona mtu amechoka uso, amechoka mwili. Anaweza kumkuta ni mnene. Kwa hiyo mwili, kuna watu wakiwa na shida wananenepaga. Inategemea na mwili wa mtu. Sio lazima mtu akonde.
Lakini utamjua tu kwenye hii piara yake, mtazamo, sijui nini, muonekano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishatoka kwenye hatua hiyo ya kukata tamaa, ndipo mtu hudumaa. Unadumaa kwa maana kwamba maendeleo yako yote yanakoma. Maendeleo yako ya kiroho yanakoma, maendeleo yako ya kimwili yanakoma. Kama ulikuwa ni mtu unatembea katika maisha yako ya wokovu, lakini ukionekana umesinyaa, unasikia kufa, lakini hapo unafika mahali kila kitu kinasimama. Maendeleo yako yale ambayo yalikuwa yanaonekana hata kwa ndani, kwa sehemu ndogo ambayo ilikuwa yanaachilia taa iweze kuonekana kwamba we bado ni mwanadamu, yanakoma. Kwa hiyo maendeleo yanapokoma, ina maana kwamba hakuna kitu kitakachoendelea katika maisha yako tena, kwa sababu unakuwa umedumaa na unafika mahali mfadhaiko unaanza kutokea ndani ya moyo wako. Mtu wa namna hiyo anaanza kupata kufadhaika ndani ya moyo, anahangaika na hiki, anahangaika na hiki, yani anakuwa na mifadhaiko, hata kama ni kwenye ndoa, hata kama ni kwa watoto, utakuta tu kama ni mzazi anapiga piga watoto ovyo hapo, yani urafiki, anakuwa adui wa kila kitu. Hiyo ndio lugha nyepesi, anakuwa adui wa kila kitu. Kama ni mume akimwona mke wake anageuka kuwa adui. Shida nayo yeye, lakini anaanza kugombana na watu. Shida nayo yeye, anagombana na watoto. Shida nayo yeye, anagombana na Mungu. Shida nayo yeye, anagombana na vitu. So wazungu wanapofikaga kwenye hatua hii, wao wanachukuaga vyombo wanapasua. Kuna hasira fulani inaumbika ndani yao. Anafika mahali anataka aone kitu kinafanyika, alafu kisha aone anachukua, unaona anachukua kitu kilicho cha kupasuka, anachukua pa kipiga, anasikia oh, afadhali, lakini hajatoka pale. Sasa hiyo ni hali ambayo mtu anakuwa nayo, nafsi yake, moyo wake unaingia kwenye mfadhaiko, anahangaika kwa sababu anatapatapa, anatafuta kitu ambacho hawezi kukipata pale mahali alipo. Ni lazima aje anyanyuliwe, atolewe pale, kwa sababu vyote vile anavyovitafuta, ule mfadhaiko unatokana na kile anachokiona anakitaka, kile anacho ama ile hali anayoiona anataka aishi kwayo, lakini hawezi kufika pale. Kwa hiyo huyu mtu anahitaji msaada, amen, ili aweze kutoka katika hatua hii. Ukitoka katika hatua hiyo ya kufadhaika, kwa maana ukiingia hapo sasa, mfadhaiko huo ama kudumaa huko kunakoleta mfadhaiko kuna kuingiza kwenye upweke. Hapo ndio mahali, hicho ndio kipengele cha mwisho ambacho tulikiangalia. No, kuna kimoja. Ule upweke unakuingiza mahali ambapo unaanza kutafuta ushauri kila mahali. Utaanza kula chakula ambacho sicho. Ndio pale mahali ambapo tunaliona kanisa la Mungu leo mahali limefikia. Kila kitu wanachopewa wanapokea tu, wanakula tu, wanakula tu, wanakula tu. Matokeo yake watu wanafika mahali wamepoteza mwelekeo. Kwamba ule upweke ina maana kwamba yuko kwenye kisiwa mahali ambapo hawezi kutoka pale. Na katika kukaa pale kwenye kisiwa mtu anapoteza mwelekeo kabisa, maana hamsikii tena Mungu na hajui kinachoendelea katika ulimwengu na dunia. Wakati nilipofika hapo, ni mimi nilikuwa naishi duniani, lakini niliona kwamba dunia ilihama, haipo. Mimi nikajiona niko kwenye ulimwengu wangu. Kwa hiyo nasema kitu ambacho mimi nilishapita hapa. Nikaona kama kila kitu hakieleweki. Nilichokuwa nafanya tu. Sasa ule upweke ukawa unanichukua, naenda kuchukua picha zangu za zamani, sio za zamani sana, lakini za zamani, yani kwa maana kabla sijaingia hapo. Nazichukua, naangalia, naingia kwenye album naangalia, nasema jamani, mimi nilikuwa mzuri. Alafu najiangalia sasa nilivyo. Hiyo ni hatua mbaya. Sasa natamani sasa nione hii picha sasa imerudi kwangu kwamba nimekuwa hivyo, lakini sijui naingiaje hapo. Kwa sababu ule upweke sasa niko kwenye fence. Amen. Sasa nahitaji msaada wa kutolewa hapo. Haleluya. Lakini leo tunaomba na tunatoka hapo. Amena.
Amen.
Kwa hiyo kila aina ya ushauri utauchukua na unafika mahali unapokea vingine ambavyo visivyopokelewa, na kwa namna hiyo unaingizwa mahali pabaya. Ukishaingizwa mahali pabaya, ndipo pale sasa, yani katika huo upweke shetani huwa anapataga mlango wa kuja kuwachukua watu hapo. Kwa hiyo atakutengenezea mazingira ambayo utayaona kwamba afadhali sasa nina afadhali kidogo. Lakini ile afadhali unaofikiria kwamba ni afadhali, kumbe sio afadhali. Unashangaa hujakaa vizuri, unasema jamani, mbona tena naona kama baada ya muda fulani kidogo, mbona tena mahali kama vile sielewi tena. Unakuwa umeingizwa kwenye kutangatanga. Nafsi yako inaendelea kutangatanga, maisha yako ya kimwili yanaanza kutangatanga, Maisha yako ya kiroho yanatangatanga kwa sababu kile ulichokuwa umefikiria ni msaada kwako, kumbe umejiingiza kwenye kutangatanga. Ndio maana hata leo mtu yeyote ama mwana wa Mungu yeyote aliyewahi kuanza kwenda kutafuta hayo wanaoyatafutaga, akishaanza tu hawezi kuacha, ila atakuwa anabadilisha, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu. Matokeo yake unajikuta ushazunguka kwa hao sijui wangapi, alafu baadaye sasa unaanza kutafuta. Hivi siku ya kwanza nilipokuwa na shida hii ambayo sasa niko nayo, nikaenda mahali fulani nikitafuta faraja, nikitafuta nini, nimeipata? Unashangaa nilishazunguka kwa watumishi kama 10, lakini faraja haijaja kwa sababu hakuna majibu hapo. Amina. Bado uko kwenye kutangatanga, lakini unatakiwa utoke hapo. Tukasema hapa ni mtu mahali ufikia anaona kwamba kila kitu kinafaa kwake, hata kisichofaa kwake anakiona kwamba kinafaa, na utaanza kula maganda ya nguruwe. Ndio yule tukamchukua mfano yule mwana mpotevu, alianza kula maganda ya nguruwe na akawa marafiki na wale wasiofaa, kwa sababu katika urafiki huo ndipo ambapo alifika katika hiyo hali ambayo alionayo. Lakini alifika mahali sasa yule akapata ufahamu. Biblia inasema kwamba akazingatia, ndio akasema hapana, kuna kitu hakiko sawa hapa. Maana mahali nilikoanzia aliona alivyoshuka, sasa yuko mahali hawezi enda chini tena, lakini anateseka. Na juu alikotoka hawezi kupanda tena. Kwa hiyo inahitaji maamuzi magumu. Akafanya maamuzi yasiyokuwa na aibu, kwa sababu inawezekana katika ule mtiririko wako wote huo kuna watu ambao walikuwa, ambao tutaiona leo ndio tunakwenda kujifunza sasa. Kuna watu ambao walijaribu kukusaidia, walijaribu kukutoa, walijaribu labda Mungu alisema nao labda, lakini hukutaka hata kusikia, ukawa umeenda kule. Kwa hiyo sasa inabaki aibu, sasa narudije kule? Lakini huyu alizingatia, mwana mpotevu akarudi, na akarudi kwa baba yake bila uoga. Na hiyo ndio hatua mtu unatakiwa ufike nayo. Usione aibu hali ulionayo, usione aibu mahali ulikofika. Inahitaji maamuzi, unarudi, unaanza upya, unageuza njia, unashika njia nyingine ambayo ndio sahihi. Amen. Sisi tutakachofanya leo, maombi tutakayoyafanya ni ya kukunasua kutoka mahali ulipokwamia. Kwa hiyo katika haya mambo saba, mimi sijui uko wapi. Inawezekana uko kwenye la saba, la sita, la ngapi, kulingana na tulivyokuwa tumejifunza. Kwa hiyo nimeanza kuvitaja tu ili tutakapokuwa tunaomba usije ukawa mgeni ukashindwa kuelewa unaomba nini, ili ukiona kama kuna kitu kinakugusa utakazana wewe siku hiyo. Maana hakuna mtu atakuja mbele kusema kwamba namwekea mkono. Labda Roho wa Mungu akisema atafanya, lakini kila mmoja atasimama kwa sababu wewe ndio unajua kwamba ile hali inakuumiza namna gani. Kwa hiyo sasa wewe ndio kutaka kwako ndio kutakuondoa pale mahali. Kwa hiyo mimi nitakachofanya, mimi nitawasha moto, alafu ule moto uenee kila mahali na utateketeza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunakwenda kuingia katika hatua ya hizo ambazo tumejifunza haya mambo saba ambayo tumekuja kuishia kwenye mambo kutangatanga. Ndipo sasa mtu akishakuwa kwenye hiyo hali ya kutangatanga anafika kwenye hatua ya, ama mtu anaingizwa sasa katika, kuna mambo mengine kama sita hivi ndio nitayataja leo sasa, alafu ndio tuingie kwenye maombi. Anafika mahali ambapo ule upweke anajikuta yuko mpweke. Si mnakumbuka tulisema upweke kule kwenye kipindi, kwenye sehemu iliyopita? Sasa ule upweke ambao ndio ulimuingiza kwenye kutangatanga, kutangatanga kule kunaendelea kumuingiza kwenye kifungo cha ndani cha upweke, kwamba upweke, anapata upweke ambao sijui nisemeje, upweke ambao nisema unakuwa na ulinzi. Anapata upweke. Nichukue saa kwa sababu ya ninaweza nikawakalisha hapa mpaka saa 10, maana nilianza kufundisha sasa nikashangaa saa 10 imefika. Amina, ni saa.
Ni Roho wa Mungu.
Amina. Kwa hiyo anajikuta mtu ameingizwa kwenye upweke mwingine ambao upweke huu anawekewa walinzi sasa. Upweke huu sasa anawekewa walinzi kwa sababu ameingizwa kwenye chumba cha ndani, cha ndani zaidi. Na ukiangalia utakuta kwamba Paulo na Petro walifungwa wote, walipelekwa gerezani. Lakini wote walifungwa, hao watu wawili kila mmoja alifungwa katika aina yake ya gereza na jinsi yake. Petro hakuingizwa katika gereza la ndani, yani jela ya ndani, chumba cha ndani. Lakini Paulo aliingizwa kwenye chumba cha ndani na akawekewa na walinzi. Umeona?
Sasa hilo ndo gereza ambalo mtu anakwenda kuingizwa. Kwa hiyo mtu anapoingizwa pale mahali anakuwa anafungwa macho, anafungwa masikio, anafungwa kila kitu. Mtu yule anakuwa haoni tena chochote. Kuna watu ambao walishawahi kuwa na maisha mazuri ya kibinadamu ya hapa duniani, lakini walipoharibikiwa hivyo ninavyozungumza, wakafika kwenye hatua hii, mtu yule ukikaa naye unaanza kuuliza kama ulikuwa karibu naye kule nyuma, kuna kitu utakuwa unakitafuta kwa yule mtu ambaye huwezi kukipata tena. Mimi sikiliza niwaambie, mimi nilishafungwa hii gereza, naijua. Maana nilishafungwa. Wakati ambapo nilifungwa kwenye gereza hii, nilikuwa kama vile ni mwewe ndo anakulaga vifaranga, eh? Mwewe ndo anachukua vifaranga. Nilikuwa kama vile ni kifaranga, nilichukuliwa na mwewe, nikapaizwa, nikapelekwa juu sana, alafu nikaachiliwa, nikadondoka chini. Kwa hiyo nikabaki kama vile sijajielewa. Yaani ile kupandishwa kwangu juu sana kuliniwekea kizunguzungu. Nikawa na kizunguzungu zunguzungu, narudishwa, nikirudishwa chini hapa sielewi. Maana yake kumbuka, mahali nilikodonolewa nikapandishwa siko nitakakodondoshwa. Kwa sababu baada ya kunipaisha sana alitembea na yeye. Alikuwa anaenda na akaenda na mimi, akaenda akadondosha mahali ambapo sikujui na sijui narudije pale nyumbani. Sasa nilikuwa nikitafuta, nataka kukupa ile hali inayokuweko huko. Nilianza kuitafuta, kuna jinsi ambavyo nilizoea kukaa na Mungu. Naweza nikakaa tu nasikia Mungu anasema, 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 Roho Mungu anasema, anasema, anaweza akasema akanipa, nikaandika, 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 nikaandika. Anaweza akasema, yani kuna vitu alikuwa anasema. Sasa naanza kuvitafuta. Naona kama vile hata najaribu kuangalia ilikuwaje, ndio akawa anasema sijui tena. Yaani nimepotea, siko tena kule. Naanza kuangalia, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya biashara, nafanya hivi, akili, yani akili yangu mimi kiasilia, mimi kama Hellen, akili yangu haiwezi kutulia. Sio hata kwenye mambo ya utumishi, hata kwenye maisha yangu ya kibinafsi, hata kabla sijaokoka, hata kabla sijaanza utumishi, kichwa yangu ilikuwa inaenda, iko kwenye program inafanya hiki, na atafanya hivi. Nikishaanza kitu, nikishamaliza, siangalii tena kile, na kiacha kikikuwa naanza kuangalia nianze kipi tena. Kwa hiyo kichwa changu kilikuwa kinaenda hivyo, ndio nikawa naweza kwenda na mafanikio na mafanikio. Sasa nilipodondoshwa hivyo, naanza kutafuta nilikuwa nawezaje mimi mpaka nikawaza. Maanake nini? Ufahamu unafungwa. Huwezi kuwaza kitu chengine kiwacho chochote. Kwa maana hiyo ni kwamba anachokifanya adui, anahakikisha kwamba kuna kitu amekiondoa ndani yako. Na anapokiondoa, sema sijui nitaita ni nini, siwezi kusema, sijui ni utu, nitasema ni ule utu wako umeondolewa. Mimi sijui nitasema ni kitu gani kinakuwa kimeondolewa ndani. Ni ule utu wako unakuwa umeondolewa. Maana utu wa mtu ndio ukamilifu wa mwanadamu. Kwamba ule utu unapokuwa umeondolewa linabaki kuwa kopo. Ni kama vile kopo la mafuta. Kishatumia yale mafuta ukayamaliza, lile kopo linakuwa halina kazi. Hata ukitaka kupika na hilo kopo lako la blue la nini la cowboy sijui la mafuta gani alizeti liko pale, kama halina mafuta ndani hautaweza kulitumia, si ndio maana yake? Kwa hiyo sasa nikabaki kuwa hivyo. Kwa hiyo nikabaki niko tu hapo kama vile mjinga fulani. Mpaka nakumbuka kuna wakati watoto wakaniambia, mama, ile akili yako ilienda wapi? Unaelewa kitu? Ile akili yako ilienda wapi? Kwa sababu ilikuwa kila nikikaa na waza, mimi ni mtu wa kuja na idea mpya kila siku. Kila siku nina jambo jipya. Nikimaliza hili nitasema naenda kutafuta viwanja. Nikishapata viwanja nitasema naenda kufanya hivi. Nikimaliza nitasema mimi najenga. Nikimaliza, yani kila siku nina kitu nafanya. Na hayo, huo ndio mwendo wa kimaisha ambaye ndio ule utu Mungu aliouweka ndani yetu wa kuishi hapa duniani, ndio mtu aweze kwenda. Sasa leo utakuta watu, una mtu anaamka asubuhi mpaka anafika jioni, hajui hata hana chochote alichowaza kwa ajili yake wala kwa ajili ya Mungu wala kwa ajili ya nini, lakini yuko tu. Leo ataenda hapa kwa huyu aende kaongee, leo asubuhi atafanya hiki, leo ataenda kwa huyu. Yaani hana kitu kwenye kichwa chake kitupu. Kwa hiyo yeye anabaki kuwa na kazi ya kuweza kuharibu wale ambao tayari wana mipango, wale ambao wana nini, yeye ndo anaenda kuwasumbua.
Kwa sababu yeye si hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kukaa kuzungumza nao na kuwapotezea muda. Sasa hao watu wapo katika hali ya kawaida, lakini inategemea ni kwa level gani. Mimi nitasema level yangu ilikuwa ni ya juu sana, kwamba niliingizwa mahali ambapo palikuwa ni pabaya, kwa sababu kuna vitu nilikuwa nikivitafuta na vitamani, lakini sijui nitavipataje. Lakini ilifika wakati nikafanya maamuzi, na nilipofanya maamuzi ile hali ikarudi, na ilivyorudi nikaendelea na maisha. Amen. Kwa hiyo upweke maana yake ni nini? Ni unyonge. Unyonge huu unamfikia mtu, sio unyonge wa nje. Sio ule unyonge wa kuniona nikiwa nimekaa hivi alafu niulize mbona ile wewe ni mnyonge kwa sababu nimeshika tama. Hapana. Ule ni unyonge unaokuwepo katika nafsi ya mtu ndani. Ni unyonge unaokuwepo katika nafsi ya mtu. Upweke ni unyonge ambao unafanya moyo kuyeyuka. Unafanya moyo wa mtu unayeyuka. Moyo uliokuwa na uwezo wa kubeba unakosa uwezo wa kubeba kwa sababu umeyeyushwa. Na upweke huu ambao ndio unazaa unyonge unaambukiza. Huo unaambukiza. Wewe ukikaa na mtu ambaye yuko hivyo, kama sio kwa kusudi la kumsaidia, atakuweka mahali aliko, kwa sababu yale aliyoko ndani yake ndiyo atakayoyajaza kwako. Kwa hiyo atakutoa mahali upo, si tumefundishwa leo asubuhi kwamba ukae na watu wenye, mwalimu ulitufundisha nini hapa? Kwamba ukae na watu ambao wanaweza, yani usije ukaangamizwa kwa kukosa maarifa, ukae na watu wenye maarifa. Amina. Kwa hiyo sasa upweke unaambukizwa. Nena mimi katika Kumbukumbu la Torati la sura ya 20. Leo tutakwenda kwenye mistari mingi sana kwa sababu tunataka tuombe. Nitazuia kuongea sana, niwape mistari ili kuweza kutuingiza kwenye maombi. 20 mstari ule wa 8. Tena maakida na waseme zaidi na watu wawaambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge? Aende akarudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake. Umeona eh? Hata Mungu anasema kabisa, akida yoyote ambaye moyo wake uko kwa namna hiyo, mrudisheni nyumbani. Hafai kusimama kwenye jeshi, hafai kukaa na wanajeshi, atawavunja watu moyo, atawatoa watu mahali walipo, atayeyusha mioyo yao, atawarudisha chini. Amina. Nena nami katika Kutoka sura ya 23 mstari wa 3. Kwa hiyo umeona kwamba upweke huo unaambukiza. Tunalokwenda kuliangalia, sorry, Zaburi, nenda nami Zaburi sura ya 10 mstari wa 9. Mtu aliye mpweke ni mlango mzuri wa adui kumuotea. Mtu aliye mpweke ni mlango mzuri wa adui kumuotea. Sikiliza nikueleze. Adui ama shetani anawajua watu wa kuwafuatilia. Anajua ni watu gani anaoweza kuwaotea ili aweze kuwaangamiza, kwa sababu huwa anaangalia ndani ya mtu kukoje kwanza. Shetani ni very technical, havamii. Anatega mashambulizi yake. Jamani, kuna kitu tumefundishwa leo hapa kwamba vita ya nchi haipigani na watu wawili, lakini tumeona kwamba vita ya Israel na Wafilisti, shetani aliweka hila ili wapigane Daudi na Goliath. Tuliona wapi? Si tumeambiwa hivyo? Kwa hiyo shetani ni very technical. Anapoleta kitu chake, anakileta kitu chake akiwa tayari ameshajua amekuzingira wapi. Kwa hiyo anaangalia wale wenye mioyo ambayo ni midhaifu, mioyo ambayo tayari imelegea, mioyo ambayo imebeba hofu, kwa sababu hao ndio wale watu ambao mioyo yao inajisikia upweke ama nafsi zao ziko katika upweke. Zaburi sura ya 10 mstari ule wa 9 anasema, tutaanzia mstari wa 8.
Siri kumuua asiye na hatia. Macho yake humvizia mtu duni, huotea faragani kama simba pangoni. Huotea amkamate mtu mnyonge, naam, humkamata mtu mnyonge akimkokota wavuni.